Naomba niliite taifa la Tanzania kwenye maombi. Kama nilivyosema, sisi wanachadema hatuoni haya. Mimi Amani Golugwa, I am not ashamed kumsema Mungu, na kama Chadema hatuoni aibu kumtaja Mungu katika shughuli zetu. Kwa hivyo ninawasihi Watanzania wenzangu, ninaomba tumuite Mungu kwenye jambo hili. Waislamu tumuite Mungu. Wakristo tumuite Mungu. Tuwe na maombi kila mmoja kwa namna watakavyoona ni vema sana. Kutoka leo mpaka tarehe 24, kutoka leo ninawaomba Watanzania, ninaweza kuwa mdogo sana kulisema jambo hili, lakini kwa sababu ninayemtaja ni Mungu mkubwa sana wa majeshi, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ninaomba wito wangu upate thamani tu kwa sababu ninamtaja Mungu mkuu aliye hai, mkubwa sana. Ninaomba Watanzania, tarehe ya kuanzia leo mpaka tarehe 24 tuwe kwenye maombi. Mtakaoweza kuomba kwa kufunga, fungeni. Mtakaoweza kuomba maombi kila mmoja kwa namna yake, tuombe. Alafu tutahitimisha tarehe 24. Tutahitimisha tarehe 24. Kuna jambo kubwa sana Mungu anakwenda kulifanya na mimi nimelithibitisha. Neno la Mungu linathibitishwa na mashahidi wawili watatu na kuendelea. Mpaka jana usiku nimelithibitisha hivyo. Kwa hivyo liko jambo Mungu anakwenda kulifanya, na hivyo basi ninawasihi Watanzania tumuite Mungu, tumuombe Mungu. Tanzania nzima, vijana, wazee, kina mama, kina baba, ninaweka sauti ya msisitizo na nimesema maadam nimelitaja jina la Mungu mkuu wa majeshi, nikilisihi taifa la Tanzania liende mbele za Mungu, liombe kwa habari ya taifa hili, amani ya taifa hili, liombe kwa habari ya serikali ilete maboresho ya mifumo ya uchaguzi ili tuwe na chaguzi za amani. Liende mbele za Mungu kwa habari ya taifa hili liwe taifa la haki, taifa lenye kuzingatia utawala bora. Maneno ya Mungu yanasema hivi: haki huinua taifa. Mnaweza kuwa na mipango mizuri, mnaweza kuwa na madini mengi na kila aina, mnaweza kuwa na mipango na dira nzuri nzuri. Kama taifa halitendi haki, kama taifa lina watu wanalia, wanaonewa, hilo taifa litaporomoka. Hivyo ninawasihi Watanzania wenzangu, tuende mbele za Mungu na tumsihi Mungu aliangalie jicho kwa jicho la kipekee sana, ayaponye yale ambayo Watanzania wameyaugulia, ikiwemo kuugua kuhusu utekaji na watu kupotea. Ninamwamini Mungu kama ambavyo alithibitisha kwa watu zaidi ya watatu wanne kwamba utukufu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wowote ule ulioipata kutokea. Hapa ninamaanisha utukufu wa Mungu utadhihirika, na Mungu akidhihirika, maana yake ni kwamba everything's gonna be alright. Baada ya kusema hayo, nipende kuwajulisha kwamba operations ya no reforms no election itaendelea leo saa 8:30. Secretariat ya chama taifa itakutana katika ofisi zetu za hapa Mikocheni kujadiliana na kupanga kwa habari ya mwendelezo wa operation hii. Tunajua mwenyekiti bado yuko mahabusu rumande, lakini viongozi waliopo tukiongozwa na makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Heche na makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Said Mzee na wajumbe wa kamati kuu, operation itaendelea with all confidence. Mwenyekiti wetu ametuambia tusiogope, kazi itaendelea. Kwa hivyo baada ya kikao cha secretariat leo, basi tutatoa ratiba ya jinsi operation hii itakavyoendelea. Ninawashukuru na asanteni kwa kunisikiliza.